Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kukisoma kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu ili kuweza kupata malipo mema kesho akhera.
Ni kambi yenye malezi tena ni yenye kufunzi, walimu tuwape pongezi kwa kazi waliofanya.
Mheshimiwa Salama ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu katika hafla ya ufungaji wa kambi ya wiki moja ya uhamasishaji wa hifadhi wa Qur'an huko Makonyo kisiwani Pemba kwa niaba ya makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amesema swala la usomaji wa Qur'an ni jambo la msingi ambalo linapaswa kufanywa kwa kila Muislamu.
Lazima tufanye kazi ya ziada kuona kwamba elimu itabaki kuwa faradhi. Na hapa aliposema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba faradhi ilmu kullu muslim wal muslimat, hapa ametuambia sote. Bado kuna wazazi au kuna walezi na wasimamizi wa watoto wanaona suala la kumsomesha mtoto Qur'an, hasa mtoto wa kike, hastahiki. Ndugu zangu, Bibi Aisha alikuwa mshauri mkubwa wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusome Surati Nisa inaeleza nini juu ya mwanamke. Tusomeni na tuelezeni ule ukweli. Mwenyezi Mungu alitupa haiba kubwa sana sisi. Tusimame na Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ambaye anatuongoza sisi. Tumeitakidi kwenye imani.
Aidha, Mheshimiwa Salama amewahimiza wazazi na walezi kuwa na mashirikiano ya pamoja katika kuwalea watoto wao malezi bora.
Jitahidini sana na malezi ya pamoja. Tukisema huo uadilifu, tukisema maadili, ina maana kwamba lazima tuwe na malezi ya watoto wetu. Na watoto hawa tusiwaachie akina mama peke yao. Hawakuja na watoto walipoolewa, walikuja wao na nyinyi mlikuja kama nyinyi.
Naye mratibu wa ofisi ya Mufti Pemba Sheikh Said Ahmad amewahimiza walimu wa madrasa kujiepusha na vitendo vya udhalilishaji na badala yake kuwa mstari wa mbele katika kupiga vita vitendo hivyo.
Ni jambo la kusikitisha kwamba katika miaka ya hivi karibuni serikali ikiwa inapambana na majanga mawili makubwa, janga la udhalilishaji, janga la matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia wachache kati ya walimu wa madrasa wanakuwa ni miongoni mwa wahusika wanaotuhumiwa katika suala hili. Leo tunafika pahala tunalazimika sisi kama taasisi inayosimamia mambo ya dini, baadhi ya walimu wa madrasa kuwapiga stop kuendelea harakati kwa sababu ya kuhofia madhara makubwa yanayoweza kutokea kutokana na akhlaki zilizokuwa zimejitokeza.
Mapema amiri wa Jumuiya ya Tahfidhi al-Quran Sheikh Al-Bakari amesema kambi hizo zimekuwa na mafanikio makubwa katika kuwapatia vijana misingi imara ya maadili mema.
Alhamdulillah, mpaka tukafikia hatua tukasema na wale vijana wetu ambao wamehifadhi Qur'ani tukufu, ambao ndio walimu wasaidizi kwenye madrasa zao, wanaowasaidia walimu na wanaosaidia jamii, ambao ndio wanaopewa majukumu pia ya kuswalisha katika misikiti yetu, ndio pia wanaopewa majukumu ya kuhutubu katika misikiti yetu, nao nastahiki kuwaweka kitako, tukawaelekeza, tukawapa mafunzo, tukawatafuta wenzetu wenye uwezo mkubwa, nao tukawafanyisha elimu.
kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.